Kila kile ambacho kinaendelea katika mitaa ya Temeke na viunga vyake ni hamasa kwa mashabiki wa mnyama mkali wa mwituni Lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea kwenye mchezo hapo kesho dhidi ya Raja Athletic Casablanca kutokea pale nchini Morocco. Mashabiki wanasemaje? Hamasa ziko namna gani kuelekea kwenye mchezo? Karibu tuzungumze na mrembo hapa, shabiki wa Simba ambaye yuko amejumuika na wenzake kwenye hamasa kuelekea kwenye mchezo huo. Dada, mambo?
Poa, mambo mzima kabisa.
Mzima? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mary Mwifunyi. Mary kutoka Njombe.
Ah, kutoka Njombe.
Ndio.
Njombe ipi? Ludewa au hiyo hiyo ya Ludewa?
Njombe hiyo ya Ludewa, Ludewa ni wilaya.
Ah, sawa bana. Tuambie namna ambavyo umejiandaa mwenyewe binafsi kama shabiki kuelekea kwenye mchezo huo.
Mimi nimejiandaa vizuri, nina imani na timu yangu kwamba kesho tunaenda kufanya vizuri.
Wengi ambao ukiwauliza kuelekea kwenye mchezo, matumaini yao ni makubwa kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kwenye mchezo huo. Kiuliza wewe, kipi ambacho kinakupa imani, utasemaje?
Imani kubwa nilokuwa nayo kwanza ni mimi kuiamini timu yangu, kuamini wachezaji, kuamini viongozi wangu kwamba tunaenda kufanya vizuri. Kwa sababu kwanza tuna timu nzuri, tuna viongozi wazuri. Kwa hiyo nina imani kwanza mimi mwenyewe kwamba tunaenda kufanya vizuri. Imani kubwa niko nayo. Na ushindi ni lazima kwa sababu tunaenda kushinda goli 3 kesho.
Wewe ni mtu wa tatu nauliza, anasema ni ushindi wa magoli matatu. Raja ni rahisi kiasi hicho kupata kuwafunga magoli matatu?
Sio rahisi, Raja ni timu kubwa na wala hatuchezi na Raja kwa ajili ya kuibeza. Raja ni timu kubwa, tunaenda kucheza nao kesho na tutacheza nao kwa heshima. Lakini tunapokuja kwenye upande hapa ni kwetu. Hii ni Tanzania. Maji ni ya kwetu, uwanja ni wa kwetu, ardhi yote ni ya kwetu. Kwa kila kitu ni cha kwetu.
Kila kitu ni cha kwenu.
Kwa hiyo tuna imani kwamba tunaenda kushinda goli 3. Ni sana vile wao wanavyotufanyaga kwao, kwamba ukiwa kwao wana kila sababu ya kutufunga. Lakini kwa sababu Simba ni timu kubwa, ndio maana hatuwezi kufungwa. Yeah.
Tangu inapostiwa cover kusema kwa Mkapa hatoki mtu, walianza kuwa na wasiwasi, wakaanza kuwa na tahadhari, mpaka wakauliza kwamba jamani, hii ina maana gani? Na mwisho wa siku wakakubali kile ambacho kimeandikwa na wakasema tukutane kwa Mkapa Jumamosi. Kama tayari walikuwa wameshaanza kuchukua tahadhari kuelekea kwenye mchezo huo, mnaamini lolote linaweza kutokea au ni moja tu Simba kupata matokeo ya alama tatu?
Yaani mimi imani yangu inavyonipa kwamba kesho tunaenda kushinda. Wao ni timu kubwa na vile wanaijua Simba jinsi ilivyo. Kwa hiyo lazima nao pia waje kwa tahadhari. Wanajua wanacheza na wakubwa wenzao. Umenielewa? Kwa hiyo lazima waje kwa tahadhari. Kwa hiyo kesho sisi tunaamini kwamba ushindi ni lazima kwa sababu tuko na timu kubwa. Tunacheza na Raja, lakini Raja ni timu kubwa, sisi pia ni timu kubwa. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea, lakini kwa imani yangu magoli 3, pointi 3 tunachukua kesho.
Kwa matokeo ambayo wameyapata kwenye mchezo uliopita dhidi ya Vipers, wakati nyinyi mkipoteza dhidi ya Horoya, yanawapa wasiwasi wowote?
Hatuna wasiwasi kuhusu hilo kwa sababu mchezo uliopita umepita, sasa tunaangalia mchezo wetu wa kesho.
Sasa kwa maana hiyo Raja wajiandae.
Ndio. Raja wajiandae kama alivyo, kwanza anatuogopa mpaka dakika hiyo anatuogopa. Kwa hiyo wajiandae, wajue kabisa kwamba sisi ndio tunaenda kuwapiga kesho goli ngapi? Goli 3. Kwa hiyo anajua.
Hizo goli tatu hizo za nani na nani hizo?
Tuna Sakho, sawa, kuna Phiri, kuna Boko.
3-0.
3-0.
Bana, kila laheri bana.
Asante sana.
Poa. Bana, ndivyo ambavyo kinaendelea Kigoma cha wenyewe Lunyasi, mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba, ambao uasisi huo umetoka kwa semaji la CAF, semaji la kimataifa, saizi linaitwa semaji la Dubai. Ahmed Ali, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka wekundu wa Msimbazi Simba, ameliachia jukumu hilo. Jukumu kwa sasa hivi linaongozwa na mzee wa kazi King Faida na kigoma chake, kispika chake, wakiwa wanaendelea na shughuli hapa katika viunga vya Dar es Salaam, na sasa tuko katika viunga vya Temeke. Yote haya ni kuhakikisha tunakuletea kila kile ambacho kinajiri, kuhakikisha unapata kila kile ambacho kinahitajika, taarifa, ripoti, habari na matukio mbalimbali ya kimichezo. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Bruno Kalolela. Tuweke pema moyoni. Mzima, unaitwa nani?
Mzima wa afya. Zahra.
Umependeza?
Asante.
Jezi ya mnyama haijawahi kumwacha mtu salama.
Mnyama Simba kabisa. Haimwachi mtu salama.
Vipi, una vibe kiasi gani?
Yaani wewe acha alielezeki. Alielezeki.
Kwa nini halielezeki?
Kwa sababu tuna uhakika.
Kama mnajiamini sana hivi.
Tumejiamini na tuna uhakika.
Nini siri ya kujiamini?
Wachezaji wetu tunawaamini, tunajua watatupa alama 3.
Kesho hiyo.
Kesho hiyo.
Raja ni wa rahisi.
Ni wagumu lakini natumai tukimtanguliza Mungu kila kitu kitaenda.
Kila kitu kitaenda kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu.
Okay. Yeah.
Kuna ushindi wa magoli mangapi?
Matatu tu yanawatosha.
Kwa nini matatu?
Hayo haya yanawatosha tu. Sisi hatufungage magoli mengi, matatu tu.
Wametoka kumfunga mtu magoli matano, si unajua?
Hayo ni matano kwao, sisi kwetu ni matatu.
Nyie hamna wasiwasi. Kwa matokeo ya Vipers nyie hayawasumbui.
Hatuna pressure. Haya hatutishi wala hatuti pressure.
Watu wanasema ni miamba ile ya soka barani Afrika.
Hata sisi ni miamba ya Tanzania.
Kwa hiyo wamekutana miamba.
Miamba kwa miamba.
Mnakwenda kuwaonyesha.
Watajua.
Kwa Mkapa hatoki mtu.
Kabisa, hatoki mtu.
Lakini Raja nao ni kama wameshaanza kuja na tahadhari dhidi yenu.
Hata sisi tushajitayarisha dhidi yao.
Kwa hiyo lazima mambo yawe mazito.
Yatakuwa mazito mazito.
Unawapa tahadhari gani Raja Casablanca?
Wajiandae tu kufa pale kwa Mkapa.
Hebu zungumza na mashabiki wenzako wa Simba.
Yaani mashabiki wenzangu wasio na pressure, wasio na hofu. Kwa Mkapa hatoki mtu.
Goli tatu.
Mtatu.
Nani na nani hizo?
Zile tatu watafunga Saido, Sakho na Baleke.
Tatu hizo.
Tatu hizo.
Bwana, kila laheri.
Haya, kila laheri. Poa poa.